Swali lizuri sana ndugu yetu anasema, kuna audio yako nimesikia umesema kuwa wazazi wake Mtume Muhammad SAW wako motoni, na ukaongeza ukasema Mtume mwenyewe ndiye katamka hayo. Mtu anaweza kuyapata hayo maneno Mtume SAW alitamka kuwa wazazi wake wako motoni kwenye kitabu kipi? Asante kuniuliza hilo swali ndugu yangu. Hili swali nimewahi kulijibu bila kutaja vitabu. Nilipokuwa ala janahi safar, nilipokuwa kwenye mbawa la safari na safiri, nikasikia kuna ustadhi mmoja huko kwenu South Africa, bara ustadhi wangu Rama huko kwenu, akuridhia jinsi nilivyojibu hilo swali, na ni kawaida yake huwa aridhii fatwa zangu ambazo nimetaja na vitabu. Vipi ataridhia ambalo sikutaja vitabu? Na hilo aliwezi kuwa ulamaa katika kunukuu na kunukuu na kutoa fatwa kwa vitabu, kinyume na wenye kutoa fatwa wengi wa leo, kwa sababu Allah ametukaza nguvu sana kwenye Qur'an, akatuonyesha kama kuna watu vipinga, akasema innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah, wenye kuridhia na wenye kustajibu kuitika ni wenye masikio, wenye kusikia, lakini wa mauti Allah ndio atawafufua, watasikia aje mauti? Wama anta bimusmi'in man fil qubur, hauwezi kumsikilizia ambaye yuko kwenye kaburi. Yaani kuna baadhi ya watu kama gisi mashairi wanasema kuna watu wamekufa, wenye kufa wako aina mbili, pako wenye kufa bado wanatembea duniani, pako wenye kufa wamezikwa kwenye kaburi. Lakini limenishangaza lingine, yeye amenukulu fatwa yangu kwa shekhe wetu Sheikh Hamis, na yeye hakuiridhia shekhe, lakini shekhe mashaallah hakuiridhia, akatoa hoja za kielimu, ijapokuwa hizo hoja za kielimu ni katika zile hoja tunaziita taharifu. Taharifu yani maana yake kubadili alkalima an mawadhi'i, neno unalitoa kwenye sehemu yake wazi wazi. Na maajabu zaidi ya hapo ni baadhi ya wana wa elimu ambao ni wakuu wakubwa kuliko hawa nimewataja, baadhi yao na wenyewe hawakuridhia, kama Imamu Qurtubi rahimahullah, na yeye hakuridhia kama wazazi wake Mtume kwa motoni, lakini hoja yake ametoa ni hoja kinyume na hoja ambayo ametoa Sheikh. Acha tulete hizo hoja zote, acha tuzijibu, na dalili ziko wazi sana, haziombi tawili, zinaomba tu mtu ni kuzisikia ambaye zilikuwa zijamfikia na kubadilika, kwa sababu kuna yale masala ambayo khilafun fiha shadh, khilafu ni dhaifu sana, dalili ziko wazi kweli. Na mimi nitakuleteni hoja za wenye kupinga kuwa wazazi wake na mtume wako motoni, na hoja zenye watu wana kariri kama wako motoni. Asha nyinyi wenyewe mjihukumie, kwa sababu sio lazima tuwasikilizishe kila mtu, sio lazima kila mtu asikie dalili. Kuna wakati unaweza kumletea mtu dalili na asisikii na iko wazi. Hata mshairi wa Kiarabu ameimba akasema, wa hal yubsiru ramdau shamsa duha wa hal yuhisu bi ta'mi al'adhbi man ifati ltami. Hivi wewe unaweza ukamuonesha kipofu jua la asubuhi kweupe na yeye ni kipofu? Hivi wewe unaweza ukamkenaisha mtu ambaye anaumwa gripe, mafua, kwamba hii perfume ni nzuri na watu tu wanaisifu, unaleta perfume watu tu wanaisifu, lakini yeye kwa sababu anaumwa mafua na gripe anakataa, anasema inamuuzi. Maji mazuri watu wote wanasema maji mazuri, lakini unamletea yeye anakwambia ni machungu, kwani anaumwa malaria. Tatizo sio kwenye maji, tatizo ni kwake yeye, tatizo sio kwenye jua, tatizo ni macho yake, tatizo sio kwenye mafuta uzuri, tatizo ni masikio yake, mapua yake. Kwa hiyo sisi tunaleta hizi dalili kisha wenye akili wazisikie na wahukumu nani kwenye haki. Na wallahi nasikitika kuona ile sauti ya Sheikh wangu Sheikh Hamisi imenipotea. Ningeileta hapa nikaweka herufi kisha nikakosoa moja moja kama desturi yangu. Hilo ndio linasababisha watu wanafahamu haki iko wapi mara nyingi. Lakini kama kisa walivyojisema watu wa ilmu, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kitu ambacho huwezi kukidiriki chote kwa ukamilifu, basi usishindwe kudiriki hata wingi wacho. Tulete dalili. Umeomba ni kitabu gani Mtume amesema kama baba yake kwa motoni? Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sahaba Mtume mwema, anasema anna rajulan qala, mtu mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume, aina abi, baba yangu yuko wapi? Qala fi nari, Mtume akamwambia baba yako yuko motoni. Falamma qafa da'ahu, Mtume akamwona kama yule jamaa ana huzuni kuona baba yake yuko motoni. Mtume akamwambia njoo, unahuzunika nini?
Inna abi wa abaka fi nari, si baba yako tu ndio yuko motoni, na mimi baba yangu mimi mtume yuko motoni. Yaani mtume anatumikisha ile kaida ya Waswahili, kilio cha wengi si harusi. Hii hadithi ukitafuta utakuta Sahihi Muslim, hapana Sunan Tirmidhi, An-Nasai, Abu Daudi, Ibn Majah, Muwatta, Maajim Tabarani, Sahihi Muslim, kitabu ambacho ni kitabu cha tatu baada ya Qur'ani au kitabu cha pili baada ya Qur'ani sahihi, baada ya Bukhari ndio chenyewe. Hadithi sahihi haina mchanga, Sheikh. Alhamdulillah, waliokataa kwamba wazazi wa mtume hawako motoni hawakupinga hadithi moja kwa moja bilharf, bali waliibadili, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, kama jinsi Allah alivyowasifia Wayahudi. Na kuna Waislamu kuna tabia, anabadilisha kitu kiko wazi. Wewe mwenyewe unasikia hadithi iko wazi, Mtume anamwambia baba yako na baba yangu mimi mtume motoni, lakini shekhe wetu Sheikh Hamisi akaibadili akasema hapa makusudi hapa sio baba yake na mtume, hapa ni ami yake, kwa sababu ami na yeye ni baba. Wallahi Sheikh Hamisi amesema vizuri na hoja yake ni sahihi, na akatoa na dalili kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani ipo dalili inaonyesha kwamba kuna wakati ami, ba mdogo ba mkubwa anakuwa nafasi ya baba, anaitwa baba. Ukitizama kwenye Suratul Baqara aya 133, Allah anazungumzia kisa cha Yaqub, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, mlipokuwa Yaqub alipohudhuriwa mauti aliwauliza wanawe watoto wake, mtamwabudu nani? Wakamjibu, tutamwabudu ilahaka, mola wako e mzee wetu, wa ilaha abaika, na mola wa baba zako Ibrahim. Ibrahim baba yake na Yaqub alikuwa ni babu yake, wa Ismail, Ismail ni ammi ya Yaqub, wa Ishaqa, na mola wa Ishaqa. Kwa hiyo Sheikh wetu akasema hapa, unaona Ismail hapa aliitwa ni baba yake, lakini si baba yake, ni ammi. Na hapa si baba yake na mtume, ni ammi ya mtume Abu Talib. Lakini sisi tunamkumbusha shekhe wetu kaida ambayo ameisoma na ni kaida musallama, inasema hivi: al-aslu fi al-kalami al-haqiqa wala yusaru ila al-majaz illa bidalil. Asili ya maneno yote yanachukuliwa kwenye uhakika, haifai kuyatoa kwenye wingi wake wa uhakika kwenye majazi mpaka dalili hii. Hivi mtu akituletea pasipoti yake akatuambia huyu ndo baba yako, tutamwambia huyu baba yake ni ami yake, tutamwambia huyu ni baba yako, mpaka yeye mwenyewe atuambia hapa nilikuwa sikusudika ni baba yangu, nakusudia ami. Akituambia hivyo sawa. Na Mtume swalla salam angesema mimi nilikuwa sikusudii baba yangu hapa, nilikuwa nakusudia ami yangu, tungesema sawa. Tuoneshe sasa dalili ya Mtume swalla salam alisema kwamba nilikuwa sikusudika baba yangu yuko motoni, nilikuwa nakusudia ami yangu yuko motoni. Ukituletea zile dalili za kusema kwamba ami ya Mtume swalla salam ndio Mtume alimwombea dua, lakini atakuwa motoni, kwenye kaa za moto zitamchoma mpaka kwenye ubongo wake. Tunakwambia tuonyeshe sasa dalili nyingine inaonyesha kwamba baba yake na Mtume yuko peponi, hutoipata. Ikiwa hakuna dalili ya kuonyesha kwamba baba yake na Mtume iko peponi, basi tunafaa tunachukulia hii dalili kwamba baba yake na Mtume mzazi motoni na ami yake motoni. Tunaacha mambo ya tawilati kwenye dalili ziko wazi, hatuna dalili. Haijuzu kubadilisha dalili mpaka ulete dalili nyingine. Kuitoa dalili kwenye njia wake haijuzu mpaka ulete dalili nyingine. Hapa ima utuletee dalili ya kuonyesha Mtume swalla sallam anaonyesha kwamba baba yake yuko peponi, ni dalili nyingine ya kuonyesha Mtume yuko. Lakini tukikwambia tupe dalili ya kuonyesha kwamba baba yake yupo Mtume, ukaikosa, basi tunafuata tunachukulia hii iko motoni. Mimi sishangai kuona unakataa baba yake na Mtume kwa peponi. Hivi kuwa motoni. Hivi unajua kama hata huyo ami yake wewe ambaye unasema kwamba ndio atakuwa motoni, unajua kama kuna ulama wanakataa kwamba ami yake na Mtume na yeye hayuko motoni. Fungua kitabu cha Tadhkira cha Imamu Al-Qurtubi, anasema sami'tu anna Allah ahya ammahu Aba Talib fa amana, nimesikia kwamba Allah tabaraka taala alimfufuaga ami yake na Mtume kwenye kaburi lake akaamini, atakuwa ni mtu wa peponi. Imamu Qurtubi anasema hivyo kwenye Tadhkira karatasi ya 17. Anasema nimesikia. Imamu Qurtubi, umesikia wapi? Imamu Qurtubi ni imamu mkubwa.
Heshimu. Lakini sikia kisa anavyosema, amesikia na hadithi ya Mtume iko wazi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi katika Sahih Muslim, yangu Abi Talib. Mtume anasema ami yake yuko motoni, atakuwa kwenye adhabu nyepesi. Kisha Imam Qurtubi anakuambia nimesikia, atuambia alisikia wapi? Kisha aje mtu achukue maneno ya Imam Qurtubi, amesikia, atujue alichukua wapi, kama ni kwa Shia, kama ni kwa mulhid, kama ni kwa mpagani, kama ni kwa Mkristo. Tuchukue maneno ya Imam Qurtubi, hatujue aliyatoa wapi. Tuache maneno ya Mtume kwenye Sahih Muslim, Mtume alisemea wazi wazi. Subhanallah. Jamani, tuache kwanza haya majina, tusichukue majina imamu mkubwa au imamu fulani, tuchukue tu maneno ya Mtume makavu yako wazi kwenye Kiarabu chepesi na kwenye Kiswahili chepesi. Kwa hiyo baba yake na Mtume hapa ndio yuko motoni. Sisi tunakubali kwamba ami anaweza kuwa nafasi ya baba, lakini mpaka ije dalili. Tupeni dalili ya kuonyesha kwamba hapa makusudi ya Mtume aliposema baba yangu yuko motoni si baba yake. Tupeni dalili nyingine inaonyesha kwamba baba yake yuko peponi. Ana lahu dhalika, utaipata wapi hiyo? Kisha hoja nyingine imetolewa ya pili, akasema kwamba hata Ibrahim amesema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Ibrahim alisema Azara baba yake, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, Ibrahimu alipomwambia baba yake Azara, ndio aya inavyosema katika Suratul An'am aya ya 44. Ibrahimu alipomwambia baba yake Azara, Sheikh wetu akasema hapa sio baba yake Azara, Azara sio baba yake. Baadhi ya wana wa tafsiri walisema kwamba hapa Azara si baba yake, baba yake haitwi Azara, baba yake anaitwa Tarih. Subhanallah, ile sauti ya sheikh wangu ningeipata nikaweka herufi herufi kisha nikaikosoa. Ndio watu wanazirikiwaga na haki sana, lakini imenipotea, nasikitika. Baadhi ya wana wa tafsiri wanasema kwamba baba yake si Azara, baba yake anaitwa Tarikh. Ya subhanallah, inanishangaza. Watu wa tafsiri gani wamesema hivyo? Imamu Ibn Abi Hatim kwenye tafsiri yake amenukulu kutoka Ibn Abbas. Eti Ibn Abbas anasema inna aba Ibrahim lam yakun ismuhu Azar inma kana ismuhu Tarikh. Baba yake na Ibrahim alikuwa si jina lake Azar, alikuwa jina lake ni Tarikh. Kisha zikaja kauli za baadhi ya watu wa tafsiri zinapinga hilo. Kauli nyingine Ibn Abbas akasema Azar aswanam, Azara ni sanamu. Bali zikaja kauli zingine zinapinga tena hiyo kauli. Imamu Ibn Jarir At-Tabari kwenye tafsiri yake akasema Azara si sanamu, ni sab, ni tusi wa aib, na ni kuaibisha. Azara maana yake ni kitu kilema, kana kwamba Ibrahimu alimtukana mzee wake, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, yani Ibrahimu alipomwambia mzee wake wewe uko kilema. Sikizo kauli hizi zina mgongano, zivumilie. Kisha Imamu Ibn Jariri Tabari akanukulu tena kauli nyingine akasema wasawabu anna isma abihi Azar, ambayo ni haki, ambayo ni rajih, baba yake na Ibrahimu anaitwa Azara. Thumma awrada ala nafsihi qawla an-nasabin anna ismahu Tarikh, kisha akaleta kauli ya baadhi ya watu wa nasab kusema kwamba baba yake Ibrahim ni Tarikh. Kisha akajibu akasema qad yakunu lahu ismani, inavyoonekana anza kuwa baba yake na Ibrahim alikuwa na majina mawili, kama likathiri minan nas, kama jinsi ilivyo watu wengi, au yakunu ahaduhuma laqaban wa hadha alladhi qalahu jayyidun qawi wallahu alam, au ikawa jina limoja ni jina lake la kupangwa la sifa na jina lingine la kwake. Kwa hiyo hapa hii ni kauli zinapingana. Ibn Jarir anaonyesha kwamba alikuwa anaitwa Azara, alikuwa na majina mawili. Kauli nyingine Ibn Abbas ambayo haina hata isnad, si sahihi, haina kama Ibn Abbas amesema kwamba ni Azar. Kauli nyingine anasema ni tusi Azar, kauli nyingine anasema kwamba ni sanam Azar. Ibn Kathir akamalizia mwisho akasema wa hadha alladhi qalahu jayyidun qawi, hii ya kusema kwamba Azara ni babake na Ibrahim ndio kauli ya nguvu.
Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Fungua tafsiri ya Ibn Kathir mujallad wa 3 karatasi ya 289. Lakini kinachonishangaza sana, imekuwa aje hizi kauli ambazo zina mgongano za watu tafsiri ambazo hazina isnad tuzichukue, na tuko na dalili ziko wazi. Hadithi za Mtume mbili sallallahu alaihi wasallam zikipingana huwa kwenye ilmu ya mustalaha zinaitwa mutarib, na mutarib ni katika aksam za hadithi dhaifu, zinaachwa. Hadithi za Mtume zimepingana, zinaachwa. Aje kauli za watu tafsiri zimepingana tuzishikilie? Wa sadaqa al-Imamu Ahmad hina qala, na Imamu Ahmad wallahi alisema ukweli, neno lizuri sana lihifadhi, na ni neno la wana wa hadithi wanalihitaji sana. Sikia hisi anavyosema Imamu Ahmad, anasema thalathatun laysa laha asl, almaghazi walmalahim watafsir, fahadhihi alghalib fiha annaha tudhkaru biduni isnad. Anasema Imamu Ahmad, hii ni qaida ya ilmu almustalah hadith. Vitu vitatu katika elimu usiwi unavikubali havina asli. Mambo ya kuzungumzia vita vita, tarikhi, mambo ya tafsiri ni mambo mara nyingi yanazungumzwa bila isnad. Sasa cha maajabu tunaacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi kumwita kwamba baba yake na Ibrahim ni Azara. Tunaiosha hiyo kauli, tunaenda kuchukua eti kauli ya baadhi ya watu tafsiri. Tena tunasema hivyo hivyo, kauli ya baadhi ya watu wa tafsiri. Yani maana yake baadhi ya watu wa tafsiri wengine wanawapinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajisemea mwenyewe kama baba yake na Ibrahim anaitwa Azara. Sisi tunakataa aje? Fungua Sahihi al-Bukhari mujallad wa 4 karatasi ya 139, hadithi sahihi katika hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yalqa Ibrahimu abahu Azara yauma alqiyama, Ibrahimu atakutana baba yake Azara siku ya Kiyama. Ni maneno ya Mtume kwenye Sahih al-Bukhari mujalad wa 4 karatasi ya 139. Yalqa Ibrahimu abahu Azara yauma alqiyama, Ibrahimu atakutana mzee wake Azara siku ya Kiyama. Wa ala waji Azara qataratun wa ghabaratun, katika uso wa mzee wake Ibrahim patakuwa uchovu na patakuwa vumbi. Fayaqulu lahu Ibrahim, Ibrahim atamwambia alam aqul laka, e mzee wangu silikwambiaga huko duniani la ta'si. Fayaqulu abuhu, baba yake na Ibrahim atasema falyawma la, ya subhanallah, falyawma la a'sik au falyawma la usik, leo sintakuasi Ibrahim, nisaidie. Atahukumiwa kuingia motoni. Hii hadithi iko wazi, Mtume anamuita kama baba yake na Ibrahim ni Azar. Tunaacha hii hadithi ya Mtume maneno yako wazi, tunaendelea kuchukua baadhi ya maneno ya watu wa tafsiri. Huenda hii hadithi tulikuwa tujaijua, tuijue sasa, tubadilike. Katika uchamungu ni mtu kama ulikuwa hujui kitu ubadilike. Haya masala nilikuwa sijapata kisi ya kuyajibu, nilikuwa na siku nyingi, lakini yalikuwa yananitonesha kila siku kwenye roho nikiyakumbuka, lakini nitapatia wakati wapi? Na Burundi palikuwa wakati mdogo. Kwa hiyo baba yake na Ibrahim anaitwa Azar. Ina ndio kauli ya watu wengi katika wana wa tafsiri, na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye kitabu chake cha Al-Qawl al-Mufid ala Kitab at-Tauhid akajisemea kwenye mujalad wa kwanza karatasi ya 94, Abu Ibrahim mata ala al-kufri, baba yake Ibrahim alikufa katika wasawabu alladhi na'taqidu anna ismahu Azar, na haki ni kwamba baba yake alikuwa anaitwa Azar, kama qala Allah ta'ala, jinsi Allah alivyomuita mara nyingi kwenye aya nyingi sana. Allah anasema Ibrahimu akamwambia baba yake, Ibrahimu akamwambia baba yake. Ingekuwa ni ami yake, kuna sehemu hata moja, basi Allah ingesema ami yake. Ni aya, ni sehemu nyingi, chukua baadhi. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara tattakhidhu asnama, katika Suratul An'am aya ya 74, Ibrahimu akamwambia baba yake Azar. Na kwenye sehemu nyingine, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'ida, Suratu Tauba aya ya 114. Eti Ibrahim kumwombea msamaha mzazi wake baba yake ilikuwa ni kwa ahadi walikubaliana. Na sehemu nyingine, saastaghfiru laka rabbi, Suratu Maryam aya 47.
Nitakuombea msamaha kwa Mola. Na kwenye sehemu nyingine, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima laawahun halim. Na sehemu nyingine, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, e Allah nisamee mimi na wazazi wangu. Subhanallah, ingekuwa kama yani aya ziko nyingi, kama sio baba yake wa uzazi angemwita hivyo. Kuna nafasi hata Mungu angesema idh qala Ibrahimu li ammihi, lakini sehemu zote hizi, sehemu nyingi zote anasema abihi. Hiyo ni ushahidi uko wazi wazi kwamba huyu ni baba yake Ibrahim na yuko motoni. Na ndio maana Al-Imamu Ahmad Shakir muhadith diyari Misri, huyu ni muhadith wa Masr, kwa kitabu chake Al-Muhaqqaq alisema maneno mazuri yasikilize. Anasema wal hujjatu al-qati'a fi nafyi at-ta'wilat allati za'amuha fi kalimati Azar wa ibtali ma samuhu qira'at. Na hoja iko wazi sana, wazi. Anasema hivyo Ahmad Shakir, hoja iko wazi sana kubatilisha zile chenga za baadhi ya watu walipokataa kwamba Azar si baba yake na Ibrahim. Kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alijimuitia yeye peke yake, Mtume kamuita huyu ni baba yake. Akaendelea kamalizia Sheikh Ahmad Shakir akasema fahadha an-nass yadullu ala annahu ismuhu al-alam wa huwa la yahtamilu at-ta'wil wala at-tahrif. Anasema hivyo Ahmad Shakir. Na hii hadithi iko wazi sana baba yake na Ibrahim wakomee hapo, mambo yako wazi. Lakini huenda mtu akaendelea na pinga akasema vyote mmesema, napiga ardhul hait, ni kama bata nyuma yangu nikamwagia maji. Mtu anaweza akaisemea hivyo akatuchokesha. Ukituchokesha ukaendelea unafanya tawili, unapiga chenga. Sasa tunakuomba utujibie hili la mwisho, tunakuomba utujibie hili la mwisho, kwa sababu nimesikia ustadhi wetu ule ambaye alileta vurugu kwa Sauza kuhusu masala, amesema tuonesheni hiyo dalili ambapo mama yake na mtume kwa motoni, tuonesheni dalili ambapo mama yake ya mtume kwa motoni. Haya, tunamletea sasa. Sikiliza sasa hii dalili. Sasa tusikie utapinga nini sasa kuhusu mama yake na mtume. Sijui kama patapatikana tena chenga nyingine ya mwili ya kukatana hili la mama yake na mtume sallallahu alaihi wasallam. Zipo dalili nyingi zinaonyesha mama yake na mtume kwa motoni. Chukua hii ya kwanza. Ya kwanza ni hii. Anasema sahaba, hadithi nayo ni ya Buraida an abi kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fanazala bina wa nahnu ma'ahu qarib min 1000 rakibi fasalla rak'atayn thumma aqbala alayna biwajhihi wa aynahu tadhifan. Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa naye sehemu, akatuelekea macho yake yanabubudika machozi. Faqama ilayhi Umar ibn Khattab wafadahu bil ab wal um. Umar bin Khattab akasimama akamtoa fidia baba yake na mama yake, akamwambia ya Rasulullah malak, mtume una nini? Qal, mtume akamwambia inni sa'altu rabbi azza wa jalla fil istighfar li ummi, nimemuomba Allah. Mtume anamwambia Umar, nimemuomba Allah idhini nimwombee msamaha mzazi wangu, falam ya'dhan li, hakuniruhusu. Ndio nikalia rahmatan laha minan nari, nikamlilia mama yangu yuko motoni, nikamlilia mama yangu kwa huruma kuona alikuwa motoni. Hiyo hadithi alipokea Imamu Muslim na Imamu Ahmad na wengi katika ulama walipokea hadithi hiyo, na iko na matamshi tofauti mengi tu. Mtume mwenyewe anahukumu kama mama yake kwa motoni. Ukiendelea kukaidika unasema aha, ni ami yake, ni ami yake, sio yeye, si baba yake na mtume. Sasa na hapo tuambie ni nani? Sio mama yake, tuambie ni shangazi yake, au tuambie ni mama yake mdogo, tusikie. Na inawezekana ukasema hivyo.
Mpaka hapo hoja ya shekhe wetu Sheikh Hamisi imeangukia pua, lakini acha nikuzidishie Baitul Qasida, acha nikuzidishie faida wewe Muislamu mwenye kunisikia, faida nyeti ambayo inakosekana, faida ya kuonyesha kwamba zallatul ulama, tuwe tunaombea msamaha ulama wanapokosea, lakini tusifati kosa zao. Kuna baadhi ya watu wana ufanatisme siku hizi, shehe wangu ni shehe fulani, shehe fulani akisema tu mimi ni kipofu kwake. Shekhe, hoja sio kwa shehe fulani, sio kwa majina. Ndio maana nimesema mwanzo tuachane majina, tupate elimu, tufate elimu. Chukua, sikia elimu jinsi inavyosema. Niko nakupa tu ni vitabu, usiseme tu shekhe fulani, Sheikh Abdul Hamid amesema, acha nichukue kauli yake. Niko nakupa na namba na vitu vinasikika, wewe weka kwenye akili yako, vinasikilika vya kiakili. Imamu Qurtubi msikilize sasa hivi, ndo akanimaliza kabisa. Imamu Qurtubi pamoja ni imamu mkubwa, sisi tunaheshimu hao imamu na tunachukua kauli zao, lakini ikiwa kauli yao inakhalifu kauli ya Mtume tunaipiga kwenye mwamba. Allah anasema kwenye Qur'ani, anamwambia Mtume swalla sallam kwenye aya nyingi, anamwambia ittabi ma uhiya ilaika min rabbik, fata wahi. Yani mtume haruhusiwi kufata kauli ya mtu, mtume ndo mtume ya haruhusiwi. Sasa mimi na wewe haturuhusiwi kufata kauli ya shekhe wowote mpaka atoe dalili, na dalili za kuonyesha kwamba baba zake na mtume na mama yake huko motoni ziko wazi kwa mdomo wa mtume. Wote mpenda baba yake na mtume na mama yake na mtume kuliko yeye mtume mwenyewe. Sikiliza sasa, Imam Qurtubi ndio amenimaliza sana kwenye kitabu chake cha Tadhkira, wallahi amenimaliza sana. Anasema hivi Imam Qurtubi kwenye kitabu cha Tadhkira, ngoja ni nukulu herufi herufi, faajab mai, na nukulu haya taajuban, kwa kuona ajabu na kwa kuwanabihi Waislamu kwamba sio kila kitu ambacho shekhe akisema kinakuwa ni sahihi. Pale penye amenukulu kauli sahihi kwamba Mtume anasema da'awtu Allah an ya'dhana li shafaatiha yawm al-qiyama, nimeomba Allah kuwa aniidhinishe nimwombee mama yangu dua siku ya kiyama asamehewe. Fa aba Allahu an ya'dhana li, Allah akakataa nisimwombee dua. Farahimtuha wa hiya ummi, nikamwonea huruma mama yangu. Mtume alikuwa anasema fabakaitu, nikalia. Thumma jaani Jibrilu faqal, kisha Jibril akanijia akanambia wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idati wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Ibrahim kumwombea mzazi wake msamaha ilikuwa ni ahadi alimpa, lakini alipobainikiwa kwa mzazi wake ni adui wa Allah, ni mushrik, alikuwa mbali naye akafika anamtupilia. Eti Jibril akamwambia Mtume, fatabarra anta min ummika kama tabarra Ibrahimu min abihi. Kwa hiyo na wewe inabidi ujiweke mbali na uachane na mama yako kama jinsi Ibrahimu alijiweka mbali akachana baba yake. Sikia sasa si Imamu Qurtubi ananukulu baada ya kunukulu hiyo kauli, sikia alivyosema bisanadin majhul, bisanadin fihi majhuli, akanukulu kwa isnadi ambayo pako watu wa maajabu ajabu. Akasema ana Aisha, kutoka kwa Aisha, anna Allah ahya ummahu faamanat thumma hadat, na katika upokezi anna Allah ahya lahu abahu wa ummahu faamana bihi, eti Allah alimruzuku Mtume swalla sallam wazazi wake wakafufuka, baba yake na mama yake wakafufuka, kisha wakaamini, wakaslimu, wakarudi kaburini. Imam Qurtubi anasema Imam Qurtubi, wa hadha mumkin, anasema Imam Qurtubi Falaisa ihyauhuma yamtaniu aqlan wala shar'a. Qal waqad sami'tu anna Allah ahya amahu Aba Talib fa amana bihi, eti si maajabu Allah kumfufua baba yake na mama yake na mtume kiakili na kisheria wakaamini. Nimesikia hata ami yake ameamini. Qala al-Hafidh Ibn Dihya, anasema Imamu Ibn Dihya anapiga rad haya maneno ya Qurtubi, anasema hadha alhadithu mawdu, hii hadithi ya kusema kwamba baba yake na mtume na mama yake walifufuliwa kaamini ni hadithi ya uongo, imepachikwa, ya rutuhu alquran wal ijma, inapingwa na Qurani na makubaliano ya ulama. Qala Allahu ta'ala, kwenye Qurani Allah anasema anazungumzia watu ambao watakubaliwa tauba yao, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Tauba haikubali kwa wale watu ambao wamekufa hawajatubia na wale watu ambao wamekufa ni makafiri. Ule mtu ambaye alifanya makosa anataka kufa sasa, yeye ndio anatubia, tauba haikubaliwi. Na mtu wa pili tauba yake haikubaliwi, alikufa kafiri. Aje tena wafufue na waisha kufa makafiri? Ona Imam Qurtubi anachukua hadithi maudhui mpachiko, anaacha zile hadithi zote nyingi sahihi zinazokariri kama baba yake na mama yake na mtume wako motoni. Ukifungua sasa tafsiri ya Ibn Kathir kwenye sura Tauba aya 130 na aya 113, pale penye Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haimfai Mtume Muhammad na waaminifu kuwaombea washirikina msamaha, walau kanu uli qurba, hata wakiwa ni ndugu zao, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, na wao washabainikiwa kama ni watu wa motoni. Hii aya Imam Ibn Kathir anakuambia sababu nuzuli hii aya, Mtume alitaka kumwombea istighfar mama yake, Mungu akamkataza. Sasa ingekuwa mama yake ni mtu wa peponi, ingekuwa aje Mungu amkataze? Yaani hapa kwa maneno mengi nikiyazungumza nitawachokesheni. Niko na dalili nyingi chungu mbovu za kuonyesha kama mzazi wake na mtume mwanaume na mwanamke ni motoni. Watu hawataki kukubali. Kwa nini? Hizi dalili ziko wazi, kila mtu mwenye na akili yake atumie, atajionea. Lakini ukiendelea akaidika, basi namalizia kauli Allah, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Usizani kwamba ni macho ndio yanakuwa yanapofoka tu. Sio macho tu, kuna wakati hata